Get moving, let's get ahead of time, let's get, yeah. Kama kawaida, all is well. Tunakuja tena kupiga pointi moja hivi muhimu sana ambayo inatakiwa irekebishwe katika maisha yetu ili mambo yawe mazuri, ya tuendelee bwana. Tusiishi kama tunaishi miaka 1950 huko wakati wenzetu wamesha move ahead. Haya, topic ya leo jamani, nilikuwa nataka kuizungumzia ni kuhusiana na Wizara ya Mambo ya Ndani. Section moja hivi muhimu sana ya uraia, tukiachana na vitambulisho, tunajua jinsi gani ilivyokuwa disaster. Hii hapa tunazungumzia kuhusiana na mambo ya passport. Passport imekuwa janga kubwa sana. Kwenye passport ya saizi bado sijapata, lakini ile iliyopita nilipata na niliona shughuli yake jinsi ilivyokuwa. Yaani kupata passport kwa Mtanzania imekuwa ni shida kweli kweli kuliko kitu kingine chochote. Najua kuna system ambayo mpya imeletwa ambayo unatakiwa upeleke uwe na kitambulisho cha taifa. Na sijajua kwa wale watu ambao hawana, kwa sababu najua watu wengi sana, asilimia watu wengi sana hawana, kama wanaruhusiwa kutumia ile namba au vipi. Hiyo process bado sijaifanya, nikiri hivi. Kwa mpaka sasa hivi ninavyorekodi video hii mimi bado nina passport ya zamani. Nitaenda kuirenew muda si mrefu. Nitaangalia mbilinge yake ipoje. Na hii itakuwa kwangu mimi itakuwa ni rahisi kwa sababu kwa watu ambao wana passport process inakuwa hivi. Lakini hebu tuzungumzie utoaji wa passport na upatikanaji katika kipindi cha muda uliopita kabla ya hizi mpya za electronics. Kwa hiyo hizi za East Africa, kabla ya hizi mpya za electronics za East Africa, passport ilikuwa janga kubwa sana. Kitu ambacho pekee tunacho bado, ambacho sera zetu bado ni za kizamani. Sisi kama Watanzania sera zetu bado ni za kizamani na zipo nyuma sana, zimepitwa na wakati short. Kuna jamaa mmoja nilikuwa naongea naye hivi juzi. Tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na fursa za vijana ambazo vijana wengi wanazipata na wengi sana ambao wanapiga bingo. Tukawa tunazungumzia baadhi ya nchi, mfano tukachukulia nchi ya Nigeria, mfano nchi nyingine ya nini? Nchi ya Kenya. Tukaja kukuta wenzetu, yani kwanza kwao upatikanaji wao wa passport ni rahisi mno. Kingine, nchi kama nchi inaweka upatikanaji wa passport rahisi ili iwe rahisi kwa watu kwenda kutafuta maisha sehemu yoyote ile, sio kuwafungia watu ndani kama kipindi kile cha nyuma ambacho watu walikuwa wanafanya. Na sera kubwa sana ambayo walikuwa wanaitumia au point kubwa sana ambayo walikuwa wanatumia serikali zetu ni kwamba sisi wananchi wa Tanzania. Yep. Hiyo ndio ilikuwa inatumika sana kwamba wananchi wa Tanzania, kwamba Watanzania kwa tutakuwa hatuna vijana. Lakini tumekuja kuona utofauti ambao upo mpaka saizi hivi karibuni kwamba hiyo point ya watazamia watu haina mashiko. Kwa mfano kama saizi kwa South Africa, South Africa hauhitaji visa yoyote. Sawa, unaweza kuwa na temporary passport yako ukaenda kupiga maisha. Hakuna uhitaji wa visa, hakuna uhitaji wa kitu chochote. Mtu anaingia anaenda kupiga maisha yake. Kingine, watu wengi walioenda South Africa wengi wamerudi. Kwamba sio kama vile ambavyo mtu walivyokuwa wanafikiria kwamba unaweza ukaenda ukafanya kazi kidogo tu ukabutua. Hapana, utofauti upo na watu wengi wameona. Kwa hiyo unakutana na masela wengi tu wanaenda saizi, sio kama kipindi kile mpaka mtu sijui azamie afanye mishemishe, yani kusafiri tu inakuwa shida. Kwa hiyo pointi ya kwamba watu watazamia hiyo ishapitwa na wakati. Hebu tuchukulie upande mmoja, kwa mfano wa US citizenship. Hizi visa hizi ambazo zinatolewa hao wanaita permanent residence zinazotolewa wanaita DV lottery na Marekani. Nchi kama Nigeria na South Africa zenyewe zishafungiwa muda mrefu kwamba hakuna ambazo zinayo, kwa sababu wale wanapewa citizenship ya watu 50,000. Ikishapita hapo hamna mtu ambaye anaruhusiwa tena kwenda. Kwa hiyo ukiangalia katika nchi hizo mbili, maana yake vijana wake wengi wamefanya mishemishe za kwenda kule. Sisi wengine hatuna, yani hatujafikisha. Mimi sijajua kwa Tanzania wamefika wangapi in short. Sijajua. Kwa hiyo tunakuja kukuta katika system ya kama hiyo, unakuta DV lottery wenzetu nchi nyingi sana wenyewe wanapeleka watu wengi sana huko. Kwa sababu gani? Mtu ana passport tayari. Kibongo bongo vijana wenye passport ni wachache. Wewe nenda hata vioni. Vioni pale watu Kwa hiyo katika zile nani zetu ambazo tulikuwa tumeongea, tukaja kuangalia pointi kwamba kuna nani nyingi sana, scholarship nyingi sana nje zinatoka. Watanzania wengi tuna sifa. Sawa, tuna sifa wengi sana. Shida inakuja, mtu hana passport. Au hata akienda kutafuta hiyo passport, hiyo mbilinge yake anayekutana nayo huko, mpaka mwisho wa siku anashindwa kabisa kufanya nini? Kuendelea na ile process ya kuweza kupata ile passport aliyokuwa anahitaji. Kitu kibaya kuliko vyote. Kwa mfano unaweza kukuta yeye alinihadisia kuna rafiki yake mmoja ambaye alipata nani scholarship ilikuwa ni ya Japan. Alivyoenda kule akaambiwa sijui walete invitation letter. Katika hali ya kawaida, the hell. Invitation letter nini wakati mtu anaenda kufanya nani? Haihitajiki. Yaani wewe mpe passport mtu aende kuhangaika maisha yake huko. Mnahitaji invitation letter, mara sijui mnahitaji nini, mnahitaji nini. Kitu ambacho ni cha kipumbavu. Sawa. Wenzetu kuna sehemu, kuna nchi ambazo mtoto akizaliwa tu anapewa passport yake. Hebu angalia sheria ya Tanzania inasemaje. Sheria inasema Tanzania kuwa na passport ni haki yake. Yaani wewe kuwa na passport sio kwamba eti mpaka uende kulobi, uende. Yaani hili swala unaweza ukaliweka huko afu ukashangaa backlash zinatoka kote. Kwa watu ambao wanatafuta na watu ambao wapo kwenye system. Ni kitu cha kipumbavu in short. Yaani sisi kama sisi tunatakiwa tuwe na uwezo, kwa sababu hebu ngoja nikwambieni kitu kimoja, kwa sababu na vitu vingi kiasi kwamba mpaka naanza kuziingilia mada. Ngoja nikwambieni kitu kimoja. Kwa mfano nchi ya Somalia. Sawa? Tunashukuria tu nchi ya Somalia. Nchi yao ile imepata shida sana. Watu wanapigana nini? Watu wengi sana wameenda nje. Sawa? Ezo wameenda kwa ukimbizi au kutafuta maisha na vitu vyote vile. Na nchi ya Nigeria watu wameenda kutafuta maisha. Sawa? Lakini nchi ya Somalia nahisi kama sio ya kwanza ni ya pili kwa kutuma pesa nyingi nyumbani. Unajua watu wakienda nje kinachotokea, uchumi wa nchi kama nchi unaongezeka kwa sababu wale wanatuma pesa huku kuwaletea ndugu zao. Sisi wa Afrika tuna mtindo, wa Afrika kama Afrika tuna mtindo wa kusaidiana. Hatuna mtindo kama wenzetu waliokuwa nao. Yaani sisi tuna mtindo wa kusaidiana. Mimi nikienda nje huku wadogo zangu, wanani, wajomba watakaozaliwa na dada zangu na nani, lazima niwasaidie. Utashangaa pesa ninayotuma mimi ni nyingi. Kama sio Somalia ni Nigeria, walikuwa wanaongoza, yani hizo nchi mbili hapa kwa zinaongoza, ilikuwa zimetuma karibia sio dola bilioni 30 kitu kama hiko. Hiyo mwaka 2016 17. Hii ya hivi karibuni 19, 18, 19 sijaipata bado, au 19 20, 20 bado haijaisha, kwa hiyo inakuwa 18 19. Bado sijaipata. Ilikuwa ni 16 17. Zaidi ya bilioni 30 kwa mwaka. Sasa bilioni 30 zinaingia kwenye system ya nchi yenu. Hiyo nini? Nchi kama nchi inapata mapato. Hakuna, yani hakuna ile hoja ya kusema kwamba eti bwana sisi tuwabanie wote. Sasa haya mnatubania sisi wa Tanzania, wa ambao wenye uraia, wenye kila kitu, Wahindi na hao wa Somali. Nenda huko South Africa, watu wana mapassport ya Kitanzania yani. Mtu unamuuliza wewe umetokea wapi? Watu kibao wanatoka confession huko, watu walioenda South Africa, walioenda nje. Wanakuta watu wana passport za Kitanzania. Mtu ana passport ya Kitanzania hata Kiswahili kuongea hajui. Okay, tunaweza tukisema hivyo. Kuna wengine wale Wahindi ambao, kuna Wahindi ambao wamezaliwa hapa wana asili ya Kitanzania. Sawa. Lakini kuna Wahindi wengine mtu anawachukua ndugu zake kutoka huko anawaleta. Wapo hata kwenye magorofa huko wengi, maviwandani huko watu wanaenda, watu wa immigration wanaenda kuwakamata, wanachukua rushwa, wanawaachia, watu wanaendelea kupiga maisha yao. Mwisho wa siku wanatoa hela, wanapatiwa mapassport wakati sio raia kabisa wa Tanzania. Mtu hata sehemu ukimwambia bwana, okay bwana wewe umezaliwa Tanzania hapa, okay haina shida. Ulizaliwa hospitali gani? Unakaa jimbo gani? Hajui yani. Kwa nini? Kwa sababu ameshaletwa na ndugu zao, wanajua hapa kuna opportunity, wanatafutiwa passport, mpunga unatolewa, passport zinatengenezwa. Anajua iko kitu kwamba mpunga sehemu nyingi sana huwa unafanyika hivyo, lakini hebu tuangalie sasa, kwa nini tunawabania Watanzania wenzetu alafu kunakuwa na chance nyingine ya watu wengine kupata passport ambao wanaenda kuzitumia kwa mambo yao, sisi huku tunashindwa kunufaika. Mtanzania kama Mtanzania akienda nje lazima atume hela nyumbani, iko kitu kipo hivyo. Umeona? Sasa kama Somalia labda inaongoza kwa kutuma pesa kutoka nje kuja. Tena kuna jamaa mmoja hivi ambaye ni tena yupo katika nini Forbes ile ya mabilionea. Yeye ni yupo nani, yupo Dubai, ameanzisha kampuni yake ya kutuma pesa Somalia, inaitwaje sio? Amekuwa bilionea mchizi. Kama sio bilionea, milionea, anaelekea kwenye ubilionea. Anaitwa nani? Sijui jina lake nimemsahau yule jamaa. Ana mpunga mmoja wa kutosha. Ni bilionea bwana, sio milionea.
Ana mpunga mmoja wa kutosha. Yeye yupo Dubai. Kwa nini imekuwaje jamaa mpaka amefikia ubilionia? Kwa sababu Somalia ni nchi ambayo inaongoza kutuma pesa kutoka nje kuenda nchini Somalia kwa ndugu zao ili ziwasaidie. Kwa nini? Kwa sababu japokuwa na nini zao zile, wamejitahidi kutoa hata passport kidogo kwa watu ambao waweza, ndio wanaenda wanakuwa kama wakimbizi au nini. Wana opportunity nyingi kinoma yani. Angalia duniani ndio tunajua India ndio inaongoza kwa ajili ya opportunity za nje, lakini Kiafrika Afrika Nigeria ndio inaongoza. Imetoa process ambayo sio ngumu sana, sijui process yao, lakini watu wengi, vijana wengi wamejikuta wanapata opportunity kwenda nje. Kujifungia ndani haisaidii. Dunia sasa hizi sio kijiji, yani sio kwamba nani eti ni wewe umejifungia ndani, hapana. Dunia sasa hizi ni nje, na ndio maana tunawakaribisha watu waje kufanya utalii. Hebu jifikirie sasa, kwa mfano mtu yeye amekuja kufanya utalii, maana yake kwao si ameruhusiwa, amepewa passport. Sawa. Hebu jifikirie sasa, kwa mfano wewe unataka kutoka hapa, mimi natoka leo nataka niende New York City au niende Japan, Tokyo kwenda kufanya utalii. Angalia mziki wake mzee wa kupata passport. Sasa kama ingekuwa hivyo, hizi nchi zingine zingeweka ugumu huo, sisi hata hao watalii tungewapata. Kama hizo sheria zao zingekuwa ngumu kama zetu sisi, kupata passport sisi inakuwa shida. Kwa hiyo jamani, hebu tujaribu tujiangalie jamii kama jamii, tunakoelekea tofauti na tulikotoka. Kipindi cha nyuma ndio mtu anaweza kaika hizo sheria. Tena kuna kitu kingine ngoja nikiingizia hapa, kitu ambacho wabunge wengi naona huwa wakiingia bungeni wanakuwa sio kama umepumbazwa au vipi, mimi sielewi yani. We mbunge kama mbunge inakuwaje eti unaenda kule oh bwana uraia pacha. Tena kuna siku huyu nani Kabudi aliendaga Marekani, ilikuwa Texas, kuna mkutano mmoja ulikuwa unaufanya, nilikuwa nauangalia ule mkutano. Wale diaspora walikuwa wanalalamika iko kitu, sema jamani, sisi huku nchi za nje kwa mfano Marekani hawezi kupata fursa nyingi bila kubadilisha uraia. Kwa hiyo kama nikipata mimi uraia, sheria Tanzania inasema ukishapata uraia wa nje basi wewe wa ndani inabidi ukae. Sasa wa ndani mimi nashindwa kuja kuwekeza, au inawezekana nimeoa mwanamke wa nje ila na yeye anahitaji uraia. Mimi nashindwa kuwekeza nyumbani kwa sababu sheria za nyumbani ni ngumu. Yaani tumejiweka kama sisi eti hatuhitaji uraia pacha. Ni kitu ambacho cha kijinga. Tuna pointi ambayo tunaishikilia ni nini? Pointi ambayo tunaishikilia ni kwamba eti hatutaki nani uraia pacha hatutaki kwa sababu watu watatuibia ardhi yetu. Okay, haina shida. Mnajua Dubai jinsi ilivyo. Dubai kama Dubai, sheria yake ilivyo. Mimi sitaki kuelezea sheria ya ardhi, hapana. Nataka nielezee sheria ya Dubai kuhusiana na uwekezaji. Dubai hauwezi kuanzisha kampuni yoyote bila kuwa na raia wa Dubai, aidha wa Dubai au wa UAE, ambaye utakuwa partnership naye. Sijajua kampuni zingine, lakini kampuni nyingi hauwezi kuwekeza, lazima uwe na we, si umeona jinsi ilivyokuwa kwamba huwezi kuwekeza pale, huwezi kufungua kampuni pale ambayo utakofanya kazi pale mpaka uwe partnership na nani. Kwa nini umeweka sheria? Umeweka sheria hiyo ili mradi iwa protect watu wa pale, sio kwamba kampuni inakuja inaanzisha pale alafu mwisho wa siku inafaidika, watu wa pale wafaidiki. Hapana, wao ndio wameweka kipengele hiko. Kama unahitaji njoo ufungue. Tena sheria zao ni rahisi kinoma. Ukishindwa endelea na sehemu nyingine. Kwa kulingana na zile sheria jinsi zilivyokuwa rahisi, watu wanafungua makampuni, wanatafuta raia wa Dubai, mtu anaingia pale partnership naye, bwana utakuwa na asilimia 30, mimi na asilimia labda 70, maisha yanaenda. Wewe unanufaika na yeye ananufaika, uchumi wa Dubai unaongezeka. Sasa sisi huku tumejibana bado, oh hatutaki uraia pacha, oh sijui kimeenda kimerudi. Fursa zinatupita. Ile kwenye huo mkutano wa nani wa Texas ambao ulikuwa unafanyika, kuna watu wana mipunga mimoja ya kutosha. Yaani kulikuwa na majamaa madaktari mule nani wa Tanzania, wana elimu ya kutosha, wana kazi nzuri, wana mipunga ya kutosha. Walikuwa wanamwambia kabisa waziri, sisi hatuwezi kwa sababu kikwazo kikubwa ni uraia pacha. Sheria ya uraia pacha ni ya kizamani. Okay, kama sisi ndio tunahitaji labda kwamba tunaweza kusema labda oh, unajua kwa sababu mambo ambayo tunayo hiyo ardhi yetu, okay, tuweke sheria ya ardhi. Kwa bwana wewe unakuja kununua ardhi Tanzania, okay basi. Ukitaka kununua ardhi, ingia partnership labda na kampuni fulani. Kwamba unajihakikishia kwamba hii ardhi basi itabaki kuwa ya nini? Tanzania. Na ardhi ni ya serikali. Serikali inaweza kutoa nani yoyote ile. Hakuna haja ya kuanza kuogopa. Mtu mwingine yoyote wa nchi nyingine akiwa anakuja kuwekeza sehemu hii husika. Vitu vipo, watu mbona wapo wengi tu wanawaambia bwana wewe huwezi kuwekeza kwa sababu hauna hiki na hiki. Unahitaji labda pata permit ya kufanya kazi. Bwana, hivyo vitu rahisi. Hatuhitaji sisi kuwa na sheria za kizamani ambazo zinatubana sisi vijana. Zinaibana nchi kama nchi inashindwa kuendelea. Nchi nyingi zilizoendelea. Mimi natoaga mfano hata Israel. Angalia Israel na Palestina, cheki zilivyokuwa na utofauti. Japokuwa zote zipo katika nchi moja.
Zimepakana na nini? Na mipaka tu. Senyenge, Israeli wameweka senyenge, sehemu nyingine wameweka ukuta. Cheki wa Palestina walivyokuwa wamechoka. Cheki wa Israeli walivyokuwa wameendelea. Unadhani nini? Eti Israeli inasaidiwa na Marekani au na nchi zingine? Hapana. Israeli kama Israeli iliangalia sera zake za kuwekezaji na uchumi zikaona ni za kipumbavu, wakazipiga chini. Wakaweka sera mpya ambazo ni rafiki kwa makampuni mengine kuja kuwekeza. Ile nchi ipo jangwani kama nchi zingine tu, semi arid sio ile. Lakini Israeli saizi ni nchi ya kuotea mbali. Sisi wenyewe tunatoka tunaenda kwa Israeli kuomba uwekezaji. Nchi imeanzishwa mwaka 1948. Sisi tu nchi toka miaka hiyo huko ya nyuma. Tuna rasilimali za kutosha. Tuendelee kwa sababu kuna sheria ambazo hazipo, sio rafiki. Tutakuwa ndo tunabaki tunalalamika hivi hivi. Oh, Wakenya sijui wametuibia hiki. Oh, Wakenya wenzetu wanaangalia opportunity. Wenzetu wamejiwekea mikakati kwamba bwana, hapa inabidi tufanye hivi, wa win kwenye market. Sisi hamna kitu. Kuna kazi ngapi ambazo zinatokea Marekani za kuajiri, za kufundisha nani Kiswahili? Wanaoenda nani? Wa Kenya. Sisi walalamika, tunalalamika. Oh, tunalalamika kwa sababu Watanzania ndio wengi wanao. Mtu mwalimu yupo ana bachelor yake, hana passport. Aende kuchukua passport, baba, tunataka invitation letter. Okay, mimi ni kisheria natakiwa niwe nayo, kwa nini msinipe? Yaani passport imeonekana kama sijui dhahabu, sijui kama nini. Ni sheria za kizamani zimepitwa na wakati. Watu wataenda kufundisha huko, watu wataenda huko, ma scholarship yote yatakuwa yanachukuliwa na nchi za wenzetu. Angalia hata Zanzibar kidogo nao nini? Angalia Wapemba wengi. Kwa nini Maalim Seif alikuwa amemtoa? Sababu moja wapo si ndio alikuwa anasema hiyo, alikuwa anawachukua Wapemba wenzake anawapeleka nje, hao Unguja anawaacha. Sina uhakika, lakini hizo ndo story ambazo zipo mtaani. Kama story zipo ambazo zipo mtaani, maana yake nini? Yeye aliona opportunity ya kuwapeleka watu nje. Mtu ataenda kusoma, atafanya maisha huko, ataoa nini, anapata nini, mwisho wa siku mpunga ukitoka kule anakuja. Leo hii vitu labda vya electronics kwa Zenji bei rahisi kuliko huko. Kwa nini? Sisi kwama tunajiona kama labda I don't know, siwezi kuongelea vingi kuhusiana na hivyo nisije kutoka nje ya mada, lakini mada iliyopo na point iliyopo ni kwamba kuna baadhi ya sheria zetu inabidi tuzitoe ili zirahisishe maisha yawe rahisi kwa vijana. Mwache kijana aende kutafuta maisha huko. Huko akipata atarudi nyumbani, nyumbani ni kutamu. Watu wameenda huko nje wanajua wao wenyewe. Watu wengine wanaenda nje warudi nchini kwa sababu gani? Kwa sababu mtu ameshachukua uraia wa nchi nyingine, arudi kufanya nini sasa? Hata kama anatamani atakuja kutembea tu, na akitembea maana yake inabidi alipie visa ndani ya siku kadhaa. Mambo gani ya kijinga? Nchi kama nchi inabidi tujilinde sisi wenyewe. Okay, haina.